Kaa tayari kupokea mwaka. Natamka mwaka wa mafanikio. Kaa tayari kupokea mwaka. Natamka mwaka wa ushindi. Saba.
Paul Christian Makonda ni kiongozi kijana ambaye amejipatia umaarufu mkubwa nchini, hii ikiwa ni kutokana na ubunifu wake katika uongozi. Kama mkuu wa wilaya Kinondoni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi na sasa mkuu wa mkoa wa Arusha, Makonda ameonyesha uwezo wake wa kipekee katika kuhamasisha jamii kuleta mabadiliko chanya kupitia mipango mbalimbali ya maendeleo. Katika makala hii tunaangazia sifa zake kama kiongozi na mbinu zake za ubunifu na athari chanya alizozileta katika jamii.
Sasa unasubiri nini kuandika barua mwenyewe kujiuzuru? Yaani haya maumivu haya unaona fahari gani? Mauti iliyowafika unaona fahari gani kwenye utawala wako?
Makonda anajulikana kwa sifa kadhaa ambazo zinamfanya kuwa kiongozi mwenye mvuto kwa wananchi. Kwanza, ana uwezo wa kuwasiliana kwa ufanisi na watu wa rika zote. Hii inamwezesha kufikia malengo yake ya kisiasa na kijamii kwa urahisi zaidi. Pili, anaonekana kuwa na shauku kubwa ya kuwahudumia wananchi wake, jambo ambalo linajidhihirisha katika shughuli zake za kila siku. Aidha, Makonda amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kama jukwaa la kuwafikia vijana na kuhamasisha ushiriki wao katika masuala ya kijamii. Hii ni njia muhimu ambayo inamwezesha kujenga uhusiano mzuri na jamii yake.
Corner nira ohiki kah.
Anasema kila kona nimepita.
Ameumia nini?
Ameva
Alo da garma yamu gina famius
kijana wake amemvamia maeneo,
na eneo na shamba
Kijana wake amevamia maeneo.
ndio.
na shamba.
Na
Mungu wangu.
Shamba ya eka 1.
amemnyang'anya shamba eka 1.
Hivi jamani, nyinyi mnaopitaga tu hapo mnakatiza hata.
Ne nyumba mbili. Nyumba.
Mojawapo ya mambo yanamfanya Paul Makonda kuwa kiongozi mwenye ubunifu ni uwezo wake wa kutunga mipango ambayo inagusa maisha ya watu moja kwa moja. Kwa mfano, amekuwa mtatuzi wa kero za wananchi papo kwa hapo, mfuatiliaji na msimamizi wa mambo mbalimbali ikiwemo maagizo anayoyatoa, msikilizaji na mwezeshaji wa mawazo mapya yenye tija kwa jamii, na mwisho, pasipokuwa na umuhimu, kiongozi anayekuwa karibu na wananchi pasipo kujali cheo chake na kadhalika. Makonda amekuwa mstari wa mbele katika kupambana na changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii kama vile ukosefu wa ajira na umaskini. Kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo amefanikiwa kuwasaidia vijana kupata fursa za ajira na kujiajiri wenyewe. Athari za ubunifu wa Makonda zimekuwa chanya sana katika jamii.
Yake Mungu wa rehema, popote atakapopita, lolote atakalofanya, zidi kumpa ubunifu, zidi kubariki uongozi wake Bwana.
Wananchi wengi wameweza kuona mabadiliko katika huduma za msingi kama vile elimu na afya. Pia kupitia juhudi zake za kuhamasisha umoja kati ya viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, amefanikiwa kujenga mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya jamii tofauti. Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, Makonda anakabiliwa pia na changamoto nyingi ikiwemo upinzani kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kuona mbinu zake kama zisizo za kawaida, ambazo zimekuwa zikiwakwamisha na zisizoendana na utamaduni wao. Kwa ujumla, Paul Christian Makonda ni mfano mzuri wa kiongozi kijana mwenye ubunifu ambaye anatumia nafasi yake kuboresha maisha ya wananchi wake. Uwezo wake katika kuhamasisha umma pamoja na mipango yake inayogusa maisha halisi ya watu ni mambo mbalimbali yanayomfanya kuwa kiongozi anayepigiwa mfano nchini Tanzania. Mimi ni Deogratias Maro na hii ni The Long File TV.